Achia twende kwao. Imeenda kweli kwao. Sawa, tena imeenda. Bwana, mimi nilikuwa airport. Hawa jamaa wanafika. Hawakuja na forward hata huyu. Viungo wakabaji na mabeki tu ndio kilichotokea leo. Wewe forward umemwona leo?
Si yule namba 9.
Yupi?
Namba 9.
Yupi?
Hapo.
Alikuwa anacheza na Aucho tu hapo.
Kwa hiyo kaka, wakati airport wewe una zoom tu.
Nikamuuliza Mwarabu mmoja. Sasa mimi ndugu yao, Mwarabu sana. Mimi ni wa hapa kwa nani pale? Nani? Nikawaambia kabisa. Namba 9 iko wapi? Wakaniambia namba 9 ya nini sasa? Ya nini? Tunaenda kufuzu kwa pointi moja. Basi. Tukamwambia, kwa mnataka mfuzu kama Simba? Ndege. Sawa.
Unasema Mwarabu kwamba
Ndege. Ndege. Tukawauliza mnataka mfuzu kama Simba?
Ngoja ongee, ngoja.
Tunafuzu kwa pointi.
Hapo unauliza MC Alger.
Ndugu zangu, wewe mbona unasema MC Alger baada ya kusema ndugu zako? Wewe ndugu zangu.
Anta alamta lugha arabia?
Naam, shekh. Muhammad. Sultan. Muhammad Sultani.
Ya Muhammad Sultan.
Ndio.
Anta qari'an furahan kathira.
Naam.
Qari'an furaha alazima.
Mashaallah, mashaallah. Mashaallah.
Haya bwana. Hiyo ndio maana halisi wanasema kwamba kilio kwa wenzako, kicheko kwa jirani yako. Mashabiki wa
Mechi imemalizika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa na matokeo kama ulivyoweza kuyaona bila kufungana. Sasa Dar es Salaam Afrika ametupwa nje katika mashindano hayo ya klabu bingwa. Nini cha kuzungumza wewe kama shabiki wa mpira?
Kwanza lazima wajue mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Walifanya makosa mwanzo, sawa. Leo hii makosa yale ndio yanawaadhibu. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, one mistake one goal, sawa. Kwamba Yanga alikosea mechi ya kwanza zidi hawa, sawa. Yanga akakosea mchezo wa pili, sawa. Kwa ina maana kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Yanga warudi chini, wajipange kwa ajili ya mwakani. Unaona?
Na bahati shuka lako leo ningelibeba.
Unaona kwamba Yanga sasa warudi sawa, wacheze soka la ligi sawa, ili wajipange vizuri msimu unaofuata.
Unafikiri sasa ni nini kimewafanya leo hapo waweze kushindwa kupata matokeo kwenye huu mchezo ambao walikuwa wanahitajika goli moja tu ili waweze kufuzu?
Kwanza lazima tufahamu mipira ya Kiafrika ni mipira ya viini macho. Tumeandulie ni mipira ya viini macho. Yaani mpira wa Kiafrika ni mpira viini macho. Ni waamini ndugu waandishi wa habari.
Kwa hiyo leo kimefanyika kiini macho.
Sawa. Maana yake nini? Kwamba watu wanacheza mpira kabla uwanjani.
Wanacheza mpira
kabla uwanjani.
Kwa hiyo una maana gani?
Na maana gani? Mpira umechezwa huko nje kuhakikisha kwamba Waarabu wanafungwa miguu. Miguu yao iwe mizito.
Nani kacheza mpira huo kabla ya uwanja? Kabla ya kuchezeka hapo nani kacheza?
Ndugu zangu.
Nani? Ndugu zako kina nani?
Ndugu zangu mboga mboga za majani hao.
Ndio kina nani?
Nikitaja jina hapa nitapigwa.
Ndio amecheza mpira huo.
Wamecheza mpira. Na jana mpaka kufika saa 1:30 kuna kundi fulani naongelea wananiambia bwana ndugu yangu mpaka sasa hivi ni hali ni mbaya. Waliniambia kila tukichekecha tukipiga tunaona kwa upande wa MC Alger kuna kiza.
Lakini Dar es Salaam Afrika mchezo uliopita wa klabu bingwa katika uwanja huu uliweza kushinda mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Na mchezo huo kama Dar es Salaam Afrika angeweza kufungwa basi moja kwa moja singekuwa na matokeo ya kusonga mbele katika kombe la klabu bingwa. Sasa hayo mambo unayosema au kama ni fitina, kwa nini kufanyika katika mechi ile ambayo ni ya mapema zaidi?
Kwanza lazima ufahamu hii mechi ilikuwa ni finali. Lazima mfahamu. Kwa Yanga na kwa MC Alger ilikuwa ni finali ya kata na shoka. Ina maana sio mechi ya mchezo. Sawa. MC Alger alikuwa anataka pointi moja tu. Yanga alikuwa anataka pointi 3. Kwa hiyo mechi lazima ichezwe kweli kweli yani. Na ndio maana umeona Yanga kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika 90. Siongea dakika 7, shoot on target ambayo ipo kwao. Ngapi silikuwa 2 au 3. Ya Aziz Ki na mwingine sio ya zote zingezopigwa ni shoot on target. Lakini wale jamaa wamepiga shoot on target takriban 4. Lakini wameshindwa kupata matokeo. Tafsiri yake nini? Ndio mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kimkakati wa mipango. Yanga sasa hivi ni gusa achia, wabaki nyumbani, michuano kwa ubingwa, basi wakubali.
Unadhani wewe Yanga leo walipaswa kufanya nini ili waweze kupata matokeo kama wewe unavyosema? Wewe unajua ni malaika na una maono. Wewe kama unaita malaika wa Simba, unadhani leo walipaswa kufanya nini Yanga?
Kwanza Yanga walipaswa kuwaheshimu kwanza. Mchezo ukiangalia Yanga toka wanaanza mpaka wanamaliza hawajawaheshimu. Waliamini kwamba sasa hivi Yanga wako vizuri. Kwa hiyo hawa wamecheza Yanga mwanzo tu mpira wa kushambulia. Lakini mimi naamini kama Yanga wangeanza kuwaheshimu, sawa, wangecheza mchezo wa kuheshimu kama wanavyoheshimu timu zingine. Unaona mechi ya nani ya kule Al Hilal ya ugenini, Yanga waliwaheshimu nani Al Hilal. Baada ya kuwaheshimu, sawa, ndipo wakapata matokeo ya alama tatu. Mchezo wa mpira lazima umheshimu kwanza mwenzako.
Unaposema kuheshimu una maana gani? Kwa sababu Dar es Salaam Afrika ilikuwa lazima ishinde mchezo huu, na ndio maana toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ilikuwa inajitahidi kushambulia. Sasa unaposema kuheshimu unamaanisha nini?
Neno kuwaheshimu sio kwamba wasicheze mpira, wacheze mpira wa mipango. Yaani kupiga mpira mingi sio mchezo. Tunacheza mchezo wa kiutuzima kwamba jamani, tunataka pointi tatu. Tunacheza mchezo wa counter attack. Zile counter attack ambazo wamezipiga hawa jamaa, ukiangalia hapo ndipo utajua hawa jamaa waliwaheshimu Yanga, na ndio maana mchezo wote kwa wacheza mchezo wa nyuma wanatumia counter attack. Yanga wangewaheshimu, wangepiga counter attack. Zile counter attack ninavyomjua Mzize angepata ile mpira kama ile hapa, Yanga angetoka hapa ashangilia.
Okay.
Lakini wao mwanzo mwisho wanasema sisi tunaweza, tunawafunga muda wote, wanacheza mpira tunaweza. Hapana, mchezo wa soka hasa kwenye mtoano, mchezo wa kufanya hivyo. Hata national Al Ahly ndio mpira ndio huo huo. Akiona wewe ni mbabe, anacheza mpira wa technique, sawa, anabaki nyuma, anagusa anagusa anagusa, umezubaa, katupia nyavu. Hiyo ndio michezo ya kuheshimiana.
Unazungumziaje kikosi cha Dar es Salaam Afrika ambacho kimeanza? Tumeona Pacome akianzia nje na akianza Kennedy Musonda. Unazungumziaje?
Kocha alikosea kiukweli, mimi sio mnafiki. Kocha alikosea sana kumwanzisha Pacome Zouzoua. Profesa yule yuko vizuri sana, ambaye mechi zote yeye ndo anafanya Yanga mbele pale watu wateseke, sawa, lakini yeye akaanziwa benchi. Kumuingiza Musonda ni makosa makubwa sana. Musonda itakiwa aingie dakika 80 huko, lakini mechi hii ilimlazimu Pacome kwa sababu Pacome ana uwezo kukaa na mpira na Pacome ana uwezo wa kupiga sehemu yoyote ambayo haistahili kupiga.
Sawa, Pacome ameanzia nje huku Kennedy Musonda akianzia ndani. Pacome ameingia katika kipindi cha pili. Je, dakika 45 hazitoshi kuonyesha uwezo wake na ubora wake? Kwa sababu tatu alivyoingia, unaweza kutuambia mashambulizi gani ambayo ameyafanya? Pengine kama angeanzia mwanzo mwa mchezo basi mambo yangekuwa tofauti, pengine Yanga ingeshinda.
Na ni kweli tumeona alivyoingia, tukaingia dakika ya 50 sijui alivyoingia tu, ukiangalia mpaka kufika dakika 60 Yanga alipeleka mashambulizi ya kasi na kila mpira unasikia Pacome, Pacome, Pacome amepress, Pacome amesababisha mpaka wa jamaa chupu chupu ajifunge. Kama umeangalia mpira kidogo ajifunge ile kwa sababu ya mpira Pacome Zouzoua.
Tumeona pia katika mchezo huu Chama ameingia ambaye ni mchezaji pekee mwenye historia katika kombe la klabu bingwa barani Afrika kucheza michezo kadhaa akiwa na timu za Simba pamoja na Dar es Salaam Afrika. Ameingia kipindi cha pili. Unazungumziaje? Pengine naye angeanza au pengine katika sababu yake angetolewa Mzize akaingia.